I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Pem's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Majina yangu ni Mchungaji John Gatata kutoka kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na napenda kuwakaribisha katika ibada zetu. Basi nashukuru Mungu siku ya leo. Bwana amekuwa mwema kwangu, ameokoa nafsi yangu, amenilinda, amenihifadhi, nimeona wema wake ukinitosha na mkono wake ukiwa wa ajabu sana katika maisha yangu mimi na jamii yangu. Bwana asifiwe. Nataka kuwaletea neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo, ya kwamba tusije tukaelewana na adui wetu. Bwana asifiwe sana. Kama ni kizungu ningesema tu do not compromise. Tusije tukaelewana na adui yetu. Wapendwa, nataka uelewe ya kwamba wakati wowote ambao watu wanakosana, jambo la kwanza ambalo huwa linakuja ni vile watu wanavyoweza kuelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wa kuelewana huwa ni give and take. Fanya hivi na mimi nitafanya hivi. Na maelewano mengine yanakuta kuna mtu ambaye anaumia katikati ya maelewano hayo. Maelewano ya kawaida sio sawa na wakati tunaongea juu ya kuelewana na adui wetu Shetani. Tangu mwanzo tulipookoka na tangu mwanzo Bwana alipotuumba, tumeona ya kwamba Shetani amekuwa akipigana vita na vizazi. Bwana asifiwe sana. Amekuwa akijaribu kuharibu maisha ya watu, amejaribu ili watu wasiweze kuona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wakati tuliweza kuokoka, tuliingia agano na Mungu ya kwamba sisi ni wanawake, na hapo hapo vita kuu ikatangazwa juu ya maisha yetu ya kupigana nasi katika safari hii, ili tusije tukaweza kumuona Mungu na ili tusije tukampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona shetani ako mbioni, na wakati mwingine wakati anashindwa, anaona hata kuweza, kile anajaribu, mbinu yake ile anatumia ni kujaribu kukuingiza katika maelewano na yeye. Na ndiyo naleta ujumbe siku ya leo, usije ukaingia maelewano na shetani. Bwana asifiwe sana. Unajua katika maandiko Mwanzo 25 kuanzia mstari wa 29 uende mpaka 34 inatuelezea habari ya Esau na Jacob. Vile Yakobo alipika yani chakula kizuri, supu sawasawa, Bwana asifiwe sana, ya dengu. Naye Esau akaja akiwa amechoka sana na alikuwa na njaa kubwa. Akaenda kwa ndugu yake Yakobo akamwambia, ndugu yangu, ninaomba tu tafadhali nichotee supu kidogo, mchuzi kidogo, nikunywe, na njaa na nimechoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Yakobo akamwambia chakula kiko. Na unajua ukiwa na njaa na unaona chakula, kuingia kwa mtego ni rahisi.
Chakula kiko, lakini tukubaliane. Mimi nikupe mchuzi wa dengu, wewe ukunywe. Bwana asifiwe sana. Lakini na wewe unipe uzaliwa wako wa kwanza, ya kwamba tubadilishane. Mimi nikupe supu na wewe unipe your birthright. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Esau, maandiko inasema akaamua wakabadilishana hiyo birthright. Yeye akatumia supu, akanywa supu ya dengu, akabadilisha uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya supu ya dengu. Wapendwa, ukiendelea na hiyo hadithi tunaona vile ya Isaka alimbariki Yakobo. Ukiangalia utaona ya kwamba kabisa kabisa Esau ndiye aliyekuwa ameuza uzaliwa wake. Bwana asifiwe sana. Right yake. Vile vile wapendwa, nataka kuwaeleza asubuhi ya leo ya kwamba shetani yako mbioni. Anajua kuna kitu ya dhamana ulicho nacho, na kazi yake kubwa nyakati kama hizi ni kuhakikisha ya kwamba amechukua kilicho cha dhamana, your birthright. Amekona mbinu za kila aina ambazo anatumia ili kuzuia wewe kupata haki yako ambao Bwana amekusudia juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na leo hii nataka tuone jinsi nne ambavyo Farao, ambaye ni mfano wa adui wetu, maana alikuwa ni adui ya wana wa Israeli, alivyojaribu kuingia maelewano na Musa juu ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kumbuka maandiko yanatuelezea katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter number 5 verse 1 to I think to 3. Maandiko inasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Akasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa tuende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Bwana amemtuma Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa kwa utumwa mkubwa sana, lakini wanaenda kwa Farao. Farao hakuwa tayari kuwaruhusu kwenda. Bwana asifiwe sana. Kama vile wewe na mimi, Yesu alikuja kutukomboa. Shetani hakuwa tayari. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unaweza kumbuka, ni vita kubwa sana ulipigana kabla uokoke. Ukitaka kuja, sauti ingine inakuambia sio leo, nani watasema aje? Ukitaka kuokoka, kulikuwa na pingamizi kubwa, lakini ukasikia sauti, ukakata minyororo, ukapiga magoti, ukapata kuokoka. Shetani hakufurahia. Bwana asifiwe sana. Na hao watu wakasukuma Farao. Na sasa baada ya Farao kusukumwa akakataa, Mungu akamsukuma. Sasa tunaona the 10 plagues. Bwana asifiwe sana. Zile Mungu alikuja nazo za kumlazimisha Farao aweze kukubali kuachilia wana wa Israeli watoke kwa utumwa na waende wakamwabudu. Bwana asifiwe sana.
Kulikuwa na vyura, kulikuwa na maji kibadilika damu and all that. Lakini Farao alikuwa hayuko tayari. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tuone jinsi yeye Farao alivyojaribu kuingia maagano na Musa. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, tusome kitabu hicho cha Kutoka 8 mstari wa 25. Farao akawaita Musa na Haroni akawaambia, sawa, nimesikia, lakini sasa endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli watoke waende wakamtolee dhabihu kule jangwani. Farao anawaambia, nimekubali ya kwamba hawa wana wa Israeli wasitoke, lakini nimekubali wamtolee Mungu dhabihu katika nchi hii. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka ujue hivi ya kwamba shetani ana mbinu. Ni Mungu tu, mtoleeni dhabihu katika nchi hii. Ya? Na hivyo ndio unaona ya kwamba kuna watu ambao walikubali kuokoka lakini bado wanaendelea katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Yaani waliokoka, bado wanaendelea, yaani wao wanaamini kuokoka ni safari moja, na wanaendelea katika dhambi. Farao anasema okokeni tu hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kama mlevi aokoke na bado aendelee kwa baa. Ameokoka na bado ati anaendelea kwa baa, huku ndiye anasifu Mungu, si bado atakunywa? Bwana asifiwe sana. Kuokoka ni kutoka. Bwana asifiwe sana. Kuokoka ni kutoka, si kubaki pale. Hiyo ndio wokovu. Tunaachana na njia yetu. Bwana asifiwe sana. So huwezi kuokoka na bado uko kule kule. Farao anaambia sawa, nimesikia. Hii ni mzuri. Ni hiyo tu, vita ni hiyo, Mtoleeni hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka uelewe leo, kuokoka ni kutoka. Unatoka kwa watu wenu, unatoka kwa kabila lenu, unatoka kwa mbari yenu, unatoka kwa rika yako, unakuwa wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Saa hii ni Wakristo wangapi wameokoka na hawajatoka? Hawajatoka kwa makabila yao, hawajatoka kwa watu yao, bado kile wanafanya bado wanaendelea kufanya. Kuokoka wapendwa ni kutoka, lakini shetani ana mbinu ya kusema sawa, wewe okoka lakini umumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na walipomsukuma Farao akakubali. Mstari wa 28. Farao akakubali watoke. Haleluya. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linakuwaga tamu yenyewe. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa sasa mwende. Sawa? Ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, Nimwaigua orosho, Lakini msiende mbali. Bwana asifiwe sana. Lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeni. Farao anasema mimi nimekubali. Sawa? Lakini mkienda hamwendi mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani hapo triki ya shetani ni hii. Wewe okoka, na hiyo ndio mpango. Watu wanakuja kanisani Lakini wamekwama mahali moja, hawataki kuenda mbali sana kumjua Mungu aliyewatoa. Bwana asifiwe sana. Wako kanisani. Kuna wimbo ilikuwa inaimbwa ya Kikikuyu zamani ya kwamba watu waachiliwe. Shetani alisema watu waachiliwe waende kanisani. Kanisani. So watu wameokoka wamekuja kanisani, lakini shetani ameingia maagano na wao, lakini msiende mbali sana. Bwana asifiwe sana. Wewe uko kanisani lakini hautaki kujua Mungu sana, hautaki kujua maandiko, hausomagi maandiko, wewe si mtu unapenda kuomba, yaani mambo ya kindani ya Mungu hauendi, uko tu hapa juu. Halo, Bwana asifiwe sana. Najua umejigeja hapo, umejua uko wapi. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko ni Farao. Labda ulimsikia Farao akasema wewe okoka, lakini usiende mbali sana. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wamebaki na ushuhuda. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Mimi nimeokoka, naenda mbinguni kwa imani. Mimi sikuwagi na ubaya na mtu, sina haja, sina nini. Mimi ni hivyo tu, kujituliza, kupoa. Ha! Bwana asifiwe sana. Wewe kwa Farao, Bwana asifiwe sana. Alisema msiende mbali, msijue hii Mungu sana, msimuombe sana. Unaona? Anasema haya niombeni. Msiende zaidi, msiwe waombezi, msiwe waimbaji, msiende, msituke kanisani, msipatikane pastor akiitana. A compromise. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Wapendwa, kama tumeokoka tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Tujitolee kwa kazi ya Mungu, tujitolee kwa mambo ya Mungu, tujicommit katika maombi na kusoma neno na katika ushirika. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wameokoka hana haja ya ushirika. Bwana asifiwe sana. Kwa Farao, Farao ndiye si mimi. Bwana asifiwe sana. Farao alisema endeni, msiende ushirika. Hivyo ni Farao tinye. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, Farao akasema hivi, Exodus 10. Exodus chapter number 10 verse number 8. Ninasema tu maelewano ambayo Farao alikuwa anasema, anaingia na Musa. Akamwambia Musa na Aroni, wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Mstari wa 11. Wao wakasema, au acha tu, wakasema sisi tutaenda sisi zote, vijana kwa wake. Farao akasema sivyo, sitaruhusu hivyo. Enendeni nyinyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Bwana asifiwe sana. Wakaambiwa ya kwamba hivyo mnataka sio hivyo. Enendeni nyinyi mlio watu wazima. You know, Biblia ya Kizungu inasema no, go the men among you and serve the Lord. Akasema waume. Bwana asifiwe sana. Hii inasema watu wazima, lakini maandiko inasema waume tu ndio watakaoenda, wamama na watoto na mali yao yote itabaki. Maandiko yanatueleza hakuna mume wala hakuna mke, hakuna mtoto wala hakuna mzee. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani ametugawanyisha katika nyumba ya Mungu. Tunajua ya kwamba kama ni praise and worship tunasema hiyo ni vijana, kama ni hii hiyo ni wamama, kama ni ile ile ni wazee. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe tumeingia kwa mpango wa Farao. Amen. Wa kuachia wengine. Na Musa alikuwa anasema sisi zote Tunaenda kumwabudu Bwana. Watoto, wazee kwa vijana, zote tutaenda kumwabudu Bwana. Farao akasema, hao wengine wabaki, waume tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, Mungu ametuita zote kwa ufalme wake. Hakuita wake, hakuita waume, hakuita watoto, hakuita nani. Kila mtu ana jukumu katika ufalme wa mbinguni. Jiulize sehemu yako katika ufalme wa mbinguni ni gani? Bwana, sikusema kwamba hiyo ni kazi ya vijana, sikusema hiyo ni kazi ya Sunday school. Si wewe pia sehemu yako ni gani? Maana Farao alijaribu kusema Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Alafu baadaye Farao amewaambia kwamba na sasa mtaenda Exodus chapter number 10, Exodus 10 verse number 20, 25 hivi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hapo nyuma utakuta ya kwamba hiyo Exodus chapter 10, Farao alisema ya kwamba sasa hamtaenda na chochote. Bwana asifiwe sana. Hamtachukua hata wanyama. Akasema sasa nimeruhusu, hamtachukua wanyama, hamtachukua nini, hamtaenda nazo. Hii Farao alikuwa na agano na wao ya kuambia, just go and serve the Lord but leave your flocks behind. Bwana asifiwe sana. Endeni sasa mkamtumikie Mungu, mkamtolee Bwana dhabihu, lakini mkaache mifugo wenu nyuma. Mifugo haziendi, muende tu. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo inamaanisha nini? Unajua hii mifugo, hizo vitu zote ambao walikuwa nayo, mali, mifugo, ndiyo vitu ambayo walikuwa wanamtolea dhabihu Bwana nayo. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa vitu vya kutoa dhabihu, sadaka. Walikuwa wakichinja ng'ombe, mbuzi, wanatoa sadaka, alafu uvumba unamfikia Bwana, naye anashuka anatenda mambo. Sasa Farao anataka kuambia hivi ya kwamba sasa endeni, lakini hamtaenda na vitu vya kumtolea Bwana sadaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kumbuka ya kwamba Mungu alikuwa anasema acha watu wangu waende wakaniabudu, wakatolee sadaka. Sasa shetani anasema ya kwamba zile vitu za kutoa sadaka acheni. Ungeenda kutoa sadaka na nini? Wapendwa, maandiko ni wazi. Maandiko ni wazi ya kwamba sadaka ya kwanza Mungu anataka tumtolee ni miili yetu. Basi ndugu zangu na wasi, itoeni miili yenu ikuwe sadaka iliyo hai mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tumekubali kuokoka, lakini tumekataa kutoa sadaka ya miili yetu mbele za Bwana ipendeze Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima wapendwa tukumbuke Bwana anahitaji tumtolee dhabihu, na dhabihu ya kwanza kabla kutoa madhabihu ya vitu vingine, lazima sisi wenyewe tukue dhabihu itakayokubalika na Bwana. Bwana asifiwe sana. Na Musa akamwambia, Exodus 10:26, Musa akamwambia, liwe liwalo, sisi zote sasa hakuna kitu tunaacha nyuma. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Bwana asifiwe sana.
Yaani unajua ukwato ile hufu ya ng'ombe, hiyo ndio ukwato. Musa anamwambia hakuna, hatuachi hata ukwato. Bwana asifiwe sana. Kamwambia hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Musa akasema kwamba hatutaacha hata mmoja. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba Yesu Kristo alikuja akatuokoa sisi zote. Haleluya. Bwana ametuita, ametuokoa. Tumtolee Bwana dhabihu ambayo itampendeza yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na sio hivyo tu, Bwana pia ametuita vile kumbuka Mungu alimweka Adamu katika shamba la Eden, paradise. Ilikuwa na kila kitu. Hakukuwa njaa, hakukuwa magonjwa, kulikuwa kuzuri, mahali kulikuwa na furaha. Bwana asifiwe sana. Ndoa ilikuwa inapendeza. Mpaka adui akaingia pale, akawashawishi vibaya, tukaingia katika dhambi, mauti ikaja na maisha yetu ikageuka. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu amekuja tena turejesha mahali tulitolewa, in the same paradise. Tuanze kufurahia maisha, tuanze kufurahia afya nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima tusije tukaingia maagano na shetani. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia hivi katika Act, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31. Matendo ya Mitume inasema, wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Musa akaambia Farao, hakuna kitu tunaacha, hatuachi ng'ombe, hatutaacha hata kwato. Bwana asifiwe sana. In other words, tunaenda na watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda na waume wetu, tunaenda na wake zetu, tunaenda na mali yetu, hakuna kitu tunaacha. Bwana asifiwe sana. Naye hapa natuambia, wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Leo tunamwambia shetani, ingawa tumeokoka, na hata leo na sisi hatutaokoka peke yetu, tunaenda na wale wetu katika jina la Yesu. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.